أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatamul anbiya'i wa imam salin, wa ashhadu annahu balagha risala wa adda al amana wa nasaha al umma wa maha dhulma wa kashafa al umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al yaqin. Wajaza Allahu sayyidina Muhammad khaira ma jaza bihi nabiyyan an ummati wa rasulan qaumi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim wa rasulil azim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Ndugu Waislamu, mwanadamu hawezi kuwa na maisha ya furaha hapa duniani na kesho akhera mpaka ajifunze kuwa na shukrani na Mola wake. Na mara nyingi sisi huwa twajua kwamba tuna neema, neema zimetuzunguka baada ya kupokonywa ile neema na Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kutupa mtihani kuhusu neema fulani, ndo ambapo tunatambua kwamba hii ilikuwa ni neema kutoka kwa Allah. Mara nyingi sana ukiwa una afya yako hujui kwamba ni neema, lakini unapopata maradhi basi unakuja kugundua kwamba mimi kumbe nilikuwa na neema kipindi chote hicho, lakini ilikuwa simshukuru Mwenyezi Mungu. Na ulimwengu wa sasa unatufanya kwamba tusiwe ni wenye kushukuru, kwa sababu kila siku sayansi na teknolojia yatoa vitu vipya, matunda ni mazuri, na kila mmoja ajiona kwamba pale ilipofika sayansi na teknolojia bado sijafika, anataka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunakuwa tuko mbali sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an atuambia wakalilu min ibadi shakur, kwamba ni wachache katika waja wangu ambao ni wenye kunishukuru. Mitume wamepitia matatizo mingi sana katika maisha yao. Nabii Ibrahim alayhi salam, kipindi anafikia balehe tu anakafukuzwa na wazazi wake, kwamba kawa mtoto wa mtaani, kwamba wazazi wake wamemtoa, babake kamfukuza kwake, lakini pia manake kapata shida katika kupata mtoto. Lakini alipopata mtoto pia Mwenyezi Mungu kamtahini, kamwambia kwamba amwache mtoto wake na mke wake kwenye jangwa ambapo hakuna chakula, hakuna kinywaji chochote, jua ni kali, na yeye kaambiwa kwamba arudi ambako anatoka. Si hivyo tu, kaambiwa pia amchinje mwanawe. Alipokuwa kijana tayari mwanawe wa kumsaidia baadhi ya kazi, aambiwa tayari achukue kisu amchinje mwanawe. Lakini pia alipotimia umri wa miaka 80, Mwenyezi Mungu alimtaka kwamba ajitahiri yeye mwenyewe bila msaada wa mtu. Kwa ilikuwa ni mtihani badala ya mtihani badala ya mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu anamsifu asema shakiran li an'amihi, alikuwa kwamba ni mwenye shukrani kwa neema ambazo ameneemeshwa. Na Nabii Nuh pia, Nabii Nuh alayhi salam alifanya kazi ya kuamrisha mema, kukataza mabaya, alifanya kazi ya kuita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa takriban miaka 950, na alipata idadi ya watu kiasi 85, na mke wake hakukubali na mtoto wake hakukubali pia kumfata. Lakini yote haya ambayo alikuwa akipitia, Mwenyezi Mungu amsifu kwenye Qur'ani, amwambia innahu kana abdan shakura, kwamba alikuwa ni mja mwenye shukrani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku hadi miguu ikivimba.
Bibi Aisha akimuuliza, akimwambia kwamba wewe umesamehewa dhambi zako zilizopita, umesamehewa dhambi zako zinazokuja, basi kwa nini wasimama muda mrefu mpaka miguu yako inavimba? Na Mtume alikuwa akimwambia basi sitakiwi mimi niwe mja mwenye shukrani, kwamba mitume walijipamba na tabia hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani kwamba wa in tashkuru yardahu lakum, kwamba Mwenyezi Mungu mkimshukuru basi atakuridhieni. Mtu aweza ona kwamba hili jambo ni dogo sana, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwani kuridhiwa na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Na Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba alipoisifu pepo, baada ya kumaliza kuisifu pepo asema waridhwanu minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Kumbe pepo na radhi za Mwenyezi Mungu, basi radhi za Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko ni pepo. Na watu wa peponi wataulizwa kwamba je, mmeridhika na haya ambayo nimekupeni? Na watu wa peponi watajibu kwamba kwa nini tusiridhike neema zote hizi ambazo umetupa, neema zote ambazo zimetuzunguka? Na Mwenyezi Mungu ataambia nataka niwape ambalo ni bora zaidi kuliko ni hilo. Na ni lipi? Ambia kuanzia leo sitokasirika na nyie milele kabisa, na muko katika radhi zangu. Kwa radhi za Mwenyezi Mungu ni bora kulikoni pepo. Na Mwenyezi Mungu atuambia pia wasanajzi shakirin, kwamba tutawalipa wenye kushukuru, kwamba ukiwa ni mja mwenye shukrani basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Na waweza kuangalia kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema kwamba atatulipa nini? Atatupa afya, wake au watoto, atatupa mali, kitu gani ambacho atatupa? Mwenyezi Mungu mlango hakuufunga, akauacha mlango mpana kabisa, kwamba ajua mimi na wewe twahitaji nini, na tujue kwamba tukiwa ni waja wenye shukrani basi tutalipwa na Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, kwamba lingine ambalo ukiwa umejipamba na alhamdulillah, umejipamba na kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi utakuwa mbali kabisa na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Mungu hawaadhibuni ikiwa mtashukuru na mtamwamini. Maanake kama swali yauliza, Mungu atawaadhibu vipi nyie? Vipi Mwenyezi Mungu atawaadhibu hali ya kuwa yeye mwamwamini na mwamshukuru? Kwa hiyo ukimshukuru Mwenyezi Mungu, ukisema alhamdulillah, ukakumbuka neema ambazo Mwenyezi Mungu akufadhili, basi ujue umekuwa mbali kabisa na hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini unapokuwa ni mja mwenye shukrani, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu atakuhifadhia ile neema yako ulionayo, na pia atakuongezea zaidi na zaidi katika neema yako. Akwambia Mwenyezi Mungu atuambia la in shakartum la azidannakum, mukishukuru nitakuzidishieni. Na pia ni mlango mpana, hakusema kwamba labda la in shakartum la azidannakum ilma, rizqa au fahma, hakutaja kwamba ni kitu gani, kwamba Mwenyezi Mungu atujua mimi na wewe kulikoni ambao vile ambao twajijua sisi wenyewe kwamba ni kitu gani ambacho twahitaji ziada, ye Mwenyezi Mungu ndo ambacho ajua. Kuangalia kwamba una neema gani ambayo hutaki Mwenyezi Mungu akupe mtihani nayo, imani labda katika afya yako, ni kazini kwako, ni mke, ni watoto. Basi ukitaka kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhie haya, maanake ni mfano labda kukata bima kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ukiwa na chombo chako unakata bima ili kwamba ikitokea tatizo watu wa bima ndio wanakutengezea, au ikiwa hakitengezeki tena unakupa mfano wa kile. Kwa hiyo ukitaka neema yako uihifadhi, kukata bima kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio akuhifadhie na upate zaidi na zaidi, basi uwe ni mja mwenye kusema alhamdulillah, uwe ni mja wa shukrani. Na jambo lingine ambalo utapata endapo utakuwa ni mja mwenye kushukuru, basi utakuwa na maisha ya furaha kwenye ndoa yako, na maisha ya furaha kwenye ndoa yako. Hakuna ndoa ambayo yadumu, ambayo ina afya, ikiwa shukrani itatoka kwenye nyumba. Kuna bwana mmoja alikuwa ni kazi, asema nimefanya kazi kwa muda wa miaka 19, lakini kesi nyingi ambazo zinakuja kuzitatua, basi ama ni mke hana shukrani kwa mumewe, ama ni mume hana shukrani kwa mkewe, ama ni wote wawili hawaishi kwa kushukuriana. Kwa jambo ambalo ikiwa mwaishi kwenye ndoa ni mwashukuriana, basi itakuwa ni Mwenyezi Mungu atawatilia baraka zaidi na zaidi. Emchukulia mfano labda ikiwa tutatoa karatasi hapa na kalamu, alafu tuwaambiane kwamba hemu tuandike matatizo ambayo Wanayo wake zetu. Alafu pia tuseme kwamba hebu tuandike ambayo faida ambazo tutazipata wake zetu. Ikiwa manake mtu afikiria ambayo hayapati tu kwa mke wake, basi ataona kwamba hakuna neema hata moja na atashindwa kuandika, lakini mabaya atayaandika mingi sana. Lakini ikiwa manake wafikiria ambayo wayapata kwa mke wako na alafu wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kunipa mke wa aina gani, ana tabia fulani, na yeye pia manake wampa shukrani mke wako kwamba laiti manake ningeoa pengine popote, labda singekuwa na tabia hii, najivunia kwamba una tabia fulani hii, basi nyumba itakuwa na furaha sana. Na tunatakiwa mimi na wewe tujipambe sana, na ni adhkari ambayo ni nyepesi sana. Ndani ya dakika 5 unafanya adhkari alhamdulillah alhamdulillah zaidi ya mara 300. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri iliyo bora kabisa basi ni kusema la ilaha illa Allah. Wa afdalu duai alhamdulillah, na dua iliyo bora basi ni kusema alhamdulillah. Yani unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mola nipe kitu fulani na fulani na fulani ukataja, au ukamwambia Mwenyezi Mungu niepushie na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, au ukaachana na wote ukamwambia Mwenyezi Mungu kwa wafanya adhkari tu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, wafikiria yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu kwa kuneemesha, halafu wamwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake, akawa alibakia ni mtoto wake Bibi Fatuma peke yake, basi mtume alikuwa na huzuni kubwa, alikuwa na msongo wa mawazo, na kila mmoja alikuwa akisherekea. Ami yake mwenyewe Abi Talib alikuwa, Abu Jahel alikuwa akisherekea kwamba kufiliwa mtume na mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu alimpa pole. Lakini pole ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni ya ajabu sana. Mwenyezi Mungu hakutaka kwamba afikirie nini alichokosa, hakutaka afikirie kwamba kakosa mtoto wake. Hapana, Mwenyezi Mungu alimwambia inna atoinaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi sana. Yani aibadilisha akili yake kwenye kuwaza nini kapoteza, ataka akili yake ifikirie ambalo ni zuri, ambalo ni bora, ambalo neema Mwenyezi Mungu ambao kanamneemesha. Na mimi na wewe pia tutakiwa tusifikirie kwamba tatizo fulani, tatizo fulani, tatizo fulani. Pale unapopitia matatizo, basi watakiwa kwamba ufikirie kwamba neema gani ambao Mwenyezi Mungu anineemesha muda ule kabisa, ndio ukasema alhamdulillah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina waslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu Waislamu, tutakiwa si tuseme tu alhamdulillah. Alhamdulillah ina pande tatu: kutamka kwa ulimi wako alhamdulillah, lakini kwenye akili yako atakiwa ufikirie lile ambalo ni jambo zuri. Yani maneno ambayo unatamka alhamdulillah iendane na kile ambacho wafikiria kwenye akili yako, lakini pia yatakiwa iendane na vitendo vyako. Yani ukimshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa neema ya macho, basi watakiwa ufikirie kwenye akili yako kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya macho, lakini pia lile jicho lako watakiwa usilitumie kwa haramu. Hiyo ndo kusema alhamdulillah. Na inatakiwa maneno yetu tubadilike, baada ya kwamba mtu kulaumu au mtu kwamba kila wakati kwamba kunungunika, basi yatakiwa kwamba mimi na wewe tuwe ni wenye kushukuru na maneno yetu yabadilike. Mfano labda nitakwambia nyumba yangu ndogo, lakini kwambia oh mashallah, nina sehemu ambayo ni ya utulivu, sehemu ambayo ni ya stara, na sehemu ambayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu sionekani na yoyote yule. Kwamba maneno yatakiwa tubadilike. Bwana mie ni maskini, napitia hali fulani, lakini watakiwa ufikirie zile neema ambazo Mwenyezi Mungu hakuneemesha. Mie ndiyo maskini, sina mali, lakini je, thamani ya ini ambalo nilonalo ni thamani kiasi gani? Naweza kuliuza mimi mfano labda kwa kiasi gani? Au na mapafu mawili, uko tayari kutoa moja, kuliuza kwa kiasi gani? Au na macho mawili, uko tayari kutoa moja, lina thamani jicho lako kwa kiasi gani? Au usikivu, kwamba wataka usikie kwa sikio moja tu, lingine labda usisikie. Watakiwa hizi neema uzikumbuke, alafu umwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa neema fulani. Na unapokumbuka neema ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu atakuhifadhia ile neema ambayo umemwambia alhamdulillah. Hebu fikiria tu kwamba hivi nazungumza, mwanisikia, labda mtu wazungumza na rafiki yako, wafahamiana naye, na ukiangalia kila mmoja kwamba ana ulimi, ana mdomo tu, na kila mmoja ana sauti yake. Wallahi neema iliyo kubwa sana. Lakini lini uliwahi kuyafikiria haya ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah? Angalia kwenye mwili wetu, Mwenyezi Mungu katuwekea enzymes tele, katuwekea bakteria wa kila aina, wanatuhudumikia sie mambo ambayo hata kuyajua hatuyajui. Lakini lini uliokaa ukafikiria haya ukasema alhamdulillah? Hapa chini ya ulimi Mwenyezi Mungu katuwekea kitu chaitwa epiglottis, kwamba kazi yake ni kuzuia chakula na kinywaji kisiingie sehemu ya hewa. Hivi Mwenyezi Mungu angekupokonya hicho au kwambia mtu bwana, sawa, kuna milioni kadhaa hizi hapa, nipe hicho katika mwili wako, nipatie mie, kwamba ulishajua kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu au labda neema ya Uislamu. Chukulia kwamba labda aje jirani yako, kama yawezekana, mfano labda aje jirani yako ambaye si Muislamu akwambia, bwana, milioni kadhaa hizi hapa chukua, lakini niuzie Uislamu wako, mie nitakupa huu kafiri, tubadilishane. Atakwambia hakuna thamani ya Uislamu, niachie na Uislamu yangu na Uislamu wangu. Lakini lini ulikaa ukafikiria kwamba mimi nina neema kubwa na haina thamani yoyo, ina thamani ambayo ni kubwa wala hainunuliki kabisa, ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Wewe fikiria tu kwamba uenda kwenye kitanda, uenda kulala, ndani ya dakika 5, 10 au robo saa tayari usingizi ushakuja. Kuna watu wengine mpaka wale usingizi ndio uje. Kuna wengine mpaka wale dawa ndio usingizi uje. Kuna wengine mpaka wachome sindano usingizi ndio wapate. Wewe lini ushalifikiria lile ukasema alhamdulillah, alhamdulillah? Chukulia mfano labda mgonjwa yote ambaye kakaa kitandani kwa muda kiasi mwezi mmoja, hemu mfate umwambie, yule kashaona uhalisia wa dunia, mfate umuulize kwamba hapa duniani watamani nini? Upate nyumba ya ghorofa, upate gari, watamani maisha gani ya kifahari hapa duniani? Atakwambia wallahi natamani niende chooni mwenyewe nikajisafishe mwenyewe bila msaada ya mtu wowote. Lakini mimi na wewe twenda chooni, twajisafisha, twatoka, twajihisi wepesi kabisa, lakini pengine hakuna siku ambayo tulikaa tukalifikiria hilo tukasema alhamdulillah. Au chukulia mtu labda gerezani, mfano labda akujia kwambia, ah bwana, milioni kadhaa hizi hapa, lakini nataka ile nafasi yangu ya gerezani kakae wewe, mimi niachie msikitini sasa hivi nisikilize hutuba. Tuambia hamna bwana, mimi niko katika neema. Kwa watakiwa uyafikirie haya, useme alhamdulillah. Na mimi na wewe tutakiwa tusiwe mtu ambaye asubiria Mwenyezi Mungu ampe mtihani halafu ndo aseme alhamdulillah. Tusiwe mtu wa aina hiyo. Kuna bwana mmoja alikwama kwenye lifti zile za magorofa, alikwama ikachukua nusu saa ndo kuja kutolewa, lakini ilikuwa ndani kasharoa jasho tayari, pumzi hapati tena. Alipopata hewa ya kawaida akasema alhamdulillah. Kwa hiyo mtu kama huyu, ina maana siku zote ulikuwa wapi? Siku zote unapumua vizuri, kwamba hakuna pahali labda unavopumua wapata maumivu katika mwili wako, wapumua vizuri, hujui kabisa kama kuna kitu fulani ambacho chatokea. Ukivuta oxygen yenda kuunguza chakula, wapata nguvu, wapata nguvu, watolewa na kitu ambacho kingine hakihitajiki. Lakini lini uliafikiria haya ukasema alhamdulillah? Au chukulia mtu labda ambaye kapata ajali labda ya gari au chombo chochote, halafu akaja akajishtukizia yupo kwenye kitanda cha hospitali, kwamba kwa muda nusu saa alikuwa hajielewi chochote, alafu akasema alhamdulillah. Usisubirie tatizo likupate halafu ndo ukasema alhamdulillah, kwamba siku zote waelewa, una ufahamu wako, Mungu hajakupa mtihani wa aina yoyote, basi watakiwa ukumbuke zile neema na useme alhamdulillah. Tutakiwa tujipambe na alhamdulillah. Kuna msemo ambao wasema kwamba nilikuwa nikilia kwa sababu sina kiatu, lakini niliacha kulia nilipomuona mwenzangu hana mguu wa kuvalia kiatu. Kwamba watakiwa huna kiatu lakini miguu unayo, sema alhamdulillah. Kuna wengine Mwenyezi Mungu mguu hajawapa kabisa, na kuna wengine kwamba wana mguu mmoja, hata ukiwa na mguu mmoja sema alhamdulillah. Kuna wengine kwamba Mwenyezi Mungu kawakosesha wote yote miwili. Kwa takiwa tuangalie yupi ambaye yuko chini yetu tupate tuseme alhamdulillah. Na tunapojipamba na sifa hii alhamdulillah, tutaishi maisha ya furaha hapa tulipo na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-baqi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.